Aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo.
Yep.
Baba Levo bwana, na yeye kwa mara ya kwanza ameamua kufungua kinywa chake baada ya Harmonize kuachia albamu yake Wasafi.
Mm. Ameamua naye kuliongelea hili swala.
Kwa niaba ya Wasafi.
Mm. Yeye unajua ni kierere wa wasanii.
Juma Lokole analia hajawahi kabisa.
Juma Lokole nimemwona kwa Baba Levo kajitokeza. Amekuja kutia neno kuhusiana na kitu alichokiuliza Baba Levo, lakini kwenye peji yake hataki kuposti, anakuambia ni uchafu.
Eh?
Hawezi kuposti uchafu kama huo. Lakini anasikiliza kwa jinsi tu alivyojibu hilo swala Juma Lokole hilo swala aliuliza Baba Levo, afu naye akajibu kasikiliza, maana yake kasikiliza akagundua okay, hapa hamna kazi.
Juma Lokole. Apate neno. Wanasema adui yako lazima ufuatilie ili upate cha kuongelea.
Kwa maana yake wamesikiliza. Wamesikiliza, wanasikiliza. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hajui kuimba nani. Diva nimsikia alikuwa Big Sunday Live akawa ameulizwa kati ya Alikiba na Harmonize nyimbo gani, msanii gani ambao kusikiliza nyimbo zake, akasema mimi yani mimi Harmonize sisikilizi kabisa, hata kama Harmonize wimbo wako ukiingia na nazima, yani hataki kusikiliza nyimbo za Harmonize. Lakini sema wakati kipindi cha nyuma ilikuwa sio kwamba ndio role model wangu, umenifundisha mambo mengi, lakini leo hii unasema kwamba eti siwezi kusikiliza nyimbo za Harmonize. Kweli dunia inaenda kasi.
Wakati alikuwa anasema kwamba Harmonize wewe ndio role model wangu.
Wewe umenifundisha vitu vingi sana, umenipa ujasiri. Leo hii ameshakuwa adui. Jamani, maisha haya tayari sana, yaani usiombe.
Yeah. E bwana, Baba Levo kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti hapo album ya Alikiba na akaja akaposti pia album ya Harmonize, alafu akaziunganisha zote kwa pamoja, yani High School pamoja na Only One King.
Yep.
Alafu akaja akasema kwamba leo mimi siongei.
Sawa sawa. Leo hatii neno.
Leo mimi siongei.
Okay.
Akasema niambie wewe, ipi ni album kali kati ya Kiba Vizazi Hamo?
Okay.
Anasema haya, kanyaga twende, link iko kwenye bio.
Haachi kutangaza biashara yake na kuweka pale paka ngoma kake kanyaga twende.
Yeah. Kanyaga twende.
Kwamba nani albamu kali. Na mimi naweza kurudisha hilo swali nikakurudishia wewe, kwa sababu umeshasikiliza Only One King, umesikiliza hii hapa High School. Wewe kwa upande wako albamu gani ambayo unaona ni ya moto?
Wanasema lazima niwe mkweli, na kwa vile mimi si mtu wa matimu na nini ya mimi nasema ukweli.
Wa team.
Kwa Alikiba kuna wimbo mmoja tu ambao mimi niliuelewa, Utu.
Kwa hiyo ndo katika albamu ya nyimbo 16 ukaelewa wimbo moja.
Nilielewa wimbo mmoja.
Sio kama zile zingine ni mibaya, ila kwa upande wako ule wimbo ulikugusa.
Utu. Na sio mimi tu, nimejaribu kufuatilia kwenye comment hata za watu wengi wanasema album ya Harmonize inazidiwa na wimbo mmoja tu Alikiba, Utu.
Sawa sawa. Okay.
Sijui nini nini, yani album, yani angalia album ya Alikiba sijui lini Utu. Kwa hiyo nikagua, aha, kumbe kuna watu pia wengine wameuelewa.
Okay.
Mimi binafsi niliuelewa sana wimbo wa Utu.
Wimbo
Zile zingine 15 kwa upande wangu sikuelewa.
sawa sawa.
Kwa Harmonize nyimbo 20 nimeelewa nyimbo 3 tu.
Kwa maanake albamu ya Alikiba mpaka hapo imezidiwa na Harmonize kwa upande wako.
Harmonize nimeelewa wimbo unaitwa Single, nimeelewa wimbo unaitwa Turn Up, nimeelewa wimbo unaitwa Dunia.
Okay. Okay. Oh, dunia, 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 dunia.
Hizo nyimbo 3. Sasa ukichukua nyimbo 16 ukatoa wimbo moja zinabaki nyimbo 15.
15.
Ukichukua nyimbo 20 toa nyimbo 3, ipe album kali sasa.
17. Ya Harmonize.
Basi kama ni hivyo sawa.
Kwa lakini mimi kwa Alikiba nyimbo 15 nazielewa na kasoro ngoma moja tu. Alafu kwa Harmonize nyimbo kama 18 nazielewa kasoro nyimbo mbili. Kwa hiyo naona wote wanacheza mle mle, nyimbo albamu zote ni kali. Albamu zote ziko vizuri na wagerejilazo teacher ame teacher teacher. Magoma yangu hayo yote naelewa.
Mimi nilielewa Utu tu basi.
Sawa sawa.
Yaani kila mmoja lazima aseme ukweli.
Lakini mimi nyimbo zote mimi nasikiliza na nilizielewa. Okay?
Karima Story akaja akasema kwamba mbona hujamweka bosi wako?
Hana albamu Kalima Story. Bosi wake
Jina la Diamond la kiburi, hata jina la albamu hajatoa.
hajai kutoa ni hata cover tu. Si ataka kaifanyia wapi?
Walisema eti albamu yake inaitwa Swahili Nation, kumbe alikuwa ana promote kwamba Kiswahili kiende kimataifa.
Akiende mbali. Watu Swahili Nation itakuwa ni jina la albamu yake, na watu wakasema watu wakawa wanazungumzia hilo swala, lakini kumbe alikuwa na promote Swahili Nation iende mbali.
Watu
Alitoka kionjo kamoja hivi watu akamvaa. Unakopi beat yao hizo kale. Wizkid naye akaja akacheka.
Akatulia. Akaja naye amewaka, anajua
Akasema hebu nalia stukize, hebu search hizi ngoma. Mbona mposti kamoja hapa.
Watu wananiandama. Lakini jamaa yule ana vinyimbo vingi mno, wakati anajaribu kuwashtua watu awasikie wanasemaje.
Watu wanaenda. Huyu anasema kwamba kidogo Kiba, kwamba Juma Lokole akaja akasema kidogo Alikiba. Hayo mengine ni magodoro, kwamba ni madogori tu. Yaani ni madogori matupu.
Madongoli.
Madogori.
Madogoli. Okay, hamna kitu chochote.
Yaani zilo kabisa.
Kwa maana kidogo Alikiba.
Kidogo Alikiba, hayo mengine madogori matupu.
Jamani.
Juma Lokole ana roho mbaya.
Wana wivu tunawasumbua.
Mtu amekaa
Kasikiliza nyimbo za Harmonize amegundua ni madongoli. Kashasikiliza
ametunga albamu yake.
alafu namwambia hivyo. Asema ni utimu. Mimi naamini kabisa kuna ngoma zingine, kwa mfano kama kuna nyimbo kama Dunia. Ile nyimbo ukisikiliza inakuja kuna usia, ukisikiliza unaweza kuna maneno fulani ambayo ni mazuri. Kuna yaani unajua kuna nyimbo ambayo hata ikipigwa sehemu unasema hivi hii nyimbo ni ya nani? Ah, kumbe ni Harmonize. Ah, simpendi. Ah, simpendi. Kumbe unakwenda baadaye unaenda kudownload mwenyewe peke yako. Sema ngoma nimesikiliza, unakuwa unasikiliza tu hata ghetto peke yako. Kwa hiyo mimi naamini huwezi kuchukia albamu kama labda hujaisikia, kama tu umeamua kwamba mimi sitaki kusikia kitu chochote, sitaki kufuatilia hata Harmonize kwamba kapost nini, wala katoa albamu si niangalia, sitaki hata lakini ukisema kama ukaanza kusikiliza nyimbo moja moja, lazima utaguswa tu.
Na mimi kila wimbo ambao nausikiliza kuupenda unakuwa na maana yangu.
Okay.
Kama Dunia nimejifunza kwamba bwana tunatakiwa kuishi kwa upendo kwa sababu hatufahamu kesho.
Okay.
Lakini vile vile kwenye Turn Up, kitu ambacho ameweza kunigusa zaidi ni pale ambapo anasema kwamba tuombee watu walio dada zetu na kaka zetu waliotangulia mbele za haki, lakini vile vile wafungwa, naelewa hali zenu, tuishi kwa kujua kwamba bwana kesho ipo na hakuna anayeifahamu kesho.
Okay. Mnaweza mkatoka vitu kama
Lakini vile vile kwenye single amenigusa pale ambapo anasema wanawake ni wengi sana ambao wananihitaji lakini sifahamu nani mwenye mapenzi ya kweli.
Nani mwenye upendo wa kweli kwake.
Anasema mwanamke yoyote anaweza akazungusha kiuno chake, lakini natamani mwanamke ambaye atanipa upendo, na si mwanamke wa kuzungusha kiuno kitandani.
Sasa Okay. Yuko vizuri sana kijana. Kijana yuko vizuri sana.
Vizuri sana.
Harmonize Konde Boy Mjeshi anagonga kazi.
Huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole, acha unafiki ufike mbinguni.
Acha unafiki. Nitakuwa kubali hata kidogo bana hiyo. Ah, sasa hiyo kweli ni kali. Ah, hiyo bana, hiyo ngoma imesimama.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole kumbe umesikiliza, kwa sababu kwamba Juma Lokole una roho ngumu, kwa sababu kwamba acha roho mbaya wewe. Umesikiliza ukiwa upande gani? Tujulishane. Kwa sababu kwamba kwa nini asisikilize sasa jamani? Kwa sababu kwamba nimecheka jamani. Huwa kumbe mnasikiliza eh? Wacha unafiki Juma. Kwa sababu kwamba sasa hata usipopenda kwamba ukipenda umuongezei kitu wala umpunguzie lolote, mnajitesa tu. Pumbavu nyie.